Siku ya leo nimeitumia vyema sana na Mwanyoka wangu. Nimepata furaha, nimempa amani ya moyo. Ndale, unajisikiaje kulea mimba isiyokuwa ya kwako? Nikumbe jambo dogo tu. Kaa mbali na Mwanyoka. Nafikiri itakusaidia leo na kesho.
Kipumbu, Kipumbu, hivi unafahamu kama mimi na wewe hatuendani? Hivi ni habari za aina gani ambazo unaniletea hapa? Habari za yule mwanamke, habari za Mwanyoka, habari za yule mwanamke asiyetambua mila na desturi na kutambua thamani ya mwanaume wake.
Ndale, labda nikukumbusha jambo moja tu. Mwanyoka sio mpuzi. Mwanyoka ni furaha yangu mimi. Mwanyoka ni mboni yangu mimi. Huwezi ukamuita mwanamke nayempenda kwamba ni mpuuzi. Na kuomba jambo dogo sana, kaa mbali na Mwanyoka.
Kipumbu, hivi kwa nini unalazimisha kuingiza mkono kwenye shimo la koboko hali ya kuwa unafahamu akikung'ata sumu yake haichukui hata dakika 5, unakuwa umekwisha? Kipumbu, kuwa makini, utapotea.
Ndale, koboko hana nguvu nyakati za usiku, angalikuwa bundi yuko angani.
Kipumbu, Kipumbu, nitazame vizuri, niangalie vizuri Kipumbu. Mimi ni mtu mbaya, mimi ni mtu mbaya Kipumbu. Na ukiendelea Kipumbu, bilimunyu viraseswa cha vironda.
Nyang'ombe tayang'ora. Ndale.
Manyoka, Manyoka,
Karibu Ndale, kuna nini?
usijifanye hujui kinachoendelea na wakati unafahamu kila kitu. Manyoka, acha maisha ya kunifuatilia, acha maisha ya kunifuatilia wewe na yule mpumbavu mwenzio. Ngoja nikwambie kitu, acha kuishi maisha ya fisi ya kunyemelea mkono hali ya kuwa mtu anatembea. Hutuambulia kitu Manyoka, kwangu hutuambulia chochote. Katika wanawake ambao sina hisia nao ni wewe Manyoka. Na katika kichwa changu, katika akili yangu, sijawahi kufikiria kwamba nitakuja kulea hii mimba na wewe. Mwanyoka, wewe ni mwanamke mpumbavu usiyeelewa thamani ya mwanaume wako na kutambua mila na desturi ya kijiji hiki. Wewe ni mshenzi Mwanyoka. Sasa sikiliza, nenda kumwambia huyo mshenzi mwenzio nitakuja kumfanya kitu ambayo himaya nzima itakuja kujilaumu kusema Ndale, wewe ni kijana wa tofauti. Manyoka, ukiangalia katika mboni za macho yangu unaona nini? Manyoka, mimi ni mtu wa roho, mimi ni Israeli. Na ukiendelea Manyoka kufuatilia maisha yangu, Nitautoa uhai wako.
Hodi. Kale. Kale.
Oh, Chuni. Karibu. Si uliapa kwamba utofika hapa, utokanyaga hapa, na pia ukasema rafiki yako ni Mwila, sio mimi.
Rafiki yangu Kaole, maisha yanafanya ukumbuke ulipotoka. Naomba tukae tuongee.
Kwa kuwa niliapa mbele ya mizimu, sitokuwa na rafiki tofauti na wewe. Twende tukaongee.
Sawa. Rafiki yangu Kaole, hapo unavyoniona nimetoka kwa mganga, na mganga kaniambia mimi nina gundu, na kweli kila mwanaume ninayemfuata ananikataa. Sasa sijui nina shida gani, na mganga kanipa masharti, kaniambia nimtafute nyoka nimuue.
Nyoka?
Naomba rafiki yangu unisindikize, imradi tu nipate furaha ya moyo wangu.
Yaani Chunu rafiki yangu ulivyokuwa laini hivi, swala tu akipita pembeni unakimbia nusu ya kuvunja mguu, utaweza kuua nyoka kweli?
Rafiki yangu Kaole, naomba unisaidie.
Chunu rafiki yangu, nakupenda sana, nitakusindikiza, ila naomba nikachote maji kisimani, nitakupitia kwenu, twende huko porini.
Kumiliki kompyuta ilikuwa ni ngumu sana, kwani bei zake zilikuwa juu mno, lakini sisi Power Brand Shop tumelirahisisha hilo. Unaweza kumiliki kompyuta kwa gharama ndogo sana, na kompyuta iko yenye viwango vya juu. Kwa shilingi 195,000 tu unaweza kupata laptop kompyuta, na kwa shilingi 199,000 unaweza kupata desktop kompyuta. Lakini pia tuna bidhaa nyingine nzuri kama vile hard disk drive, printer, game PlayStation, kamera, CCTV kamera na vifaa vyake. Tunapatikana Tabora mjini, barabara ya Salmini, na tugawe chemchem. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa simu namba 0746717282 au 0780717282. Kwenye mitandao ya kijamii Instagram na Facebook net Power Brand Shop. Power Brand Shop, Ngosha wa kanda ya Ziwa.
Ah, malkia wangu. Amani ya himaya juu yako kipenzi changu Malkia. Odeka. Mbona tulikubaliana kwamba jua likizama ndio utakuja? Lakini nashangaa sasa hivi jua lipo katikati. Vipi, kuna shida?
Mtanzi, kumbe wewe ni mwindaji mbaya. Kwa nini unawinda moyo wangu kwa ajili ya kuniathiri?
Odeka, mbona sikuelewi?
Taarifa zako ninazo zote Mtanzi. Umepata mwanamke mwingine kwenye himaya ya jirani.
Wewe taarifa akwambia nani?
Kaniambia mtoto wa mfalme. Tena mlikuwa kule mapolini. Je, unataka kuniambia na aina gani ya mnyama? Ni swala au?
Malkia wangu. Ni kweli. Siku zote mtu mwenye wivu ndiyo mwenye mapenzi ya kweli. Odeka, Nakupenda sana na hakuna mwanamke anayempenda zaidi yako. Na nikiangalia mboni za macho yako najiona sura yangu kabisa. Nikiangalia sasa tabasamu la mdomo wako kama vile unanichekea mimi. Hakuna mwanamke anayempenda zaidi yako hapa duniani isipokuwa ni wewe.
Tanzi bwana, mimi sipendi. Napenda.
Nakupenda pia.
Chundu rafiki yangu.
Yaani nyoka tunamtafuta hivi kama tunatafuta barale, tutampata kweli? Mimi nimechoka bwana.
Labda nikwambie jambo moja. Siku zote kaka aliyokamilika mwenye dada hawezi kabisa kukosa furaha pindi anaposikia dada yake anaolewa. Mimi nimekubali kwa moyo wote, nimekupokea kwa mikono miwili. Niko ridhaa umuoe dada yangu na nakukaribisha katika familia ya marehemu Mzee Konde. Karibu sana.
Asante sana. Sikutegemea Mwanyoka anaweza nakuwa na kaka mwenye hekima kama wewe. Nikwambie jambo moja tu. Mimi niko tayari kumuoa hata leo.
Kipumbu! Kipumbu! Wewe ni mtu aina gani? Yaani kwa yote unayonifanyia umeona bado uje kwetu?
Mwanyoka, sijaja kwa lengo hilo. Nimekuja kwa nia njema. Nahitaji kukuoa wewe.
Unataka kumuoa nani? Unataka kumuoa nani? Kipumbu, naomba uondoke. Kipumbu, toka!
Mwanyoka, mimi mbona sielewi shida nini? Bado ngoja kwa furaha tumkaribishe mgeni, unaanza kuja unafoka.
Kaka Ntanzi, huyu ndio yule mwanaume ananikamata na kunipeleka kwake na kunitumia bila ridhaa yangu. Na hata hii mimba nilikwambia ni andale, lakini sio andale, ni ya huyu.
Bwana Shem. Usijali, mambo ya kawaida haya. Wala usiwe na shaka. Sema nisubiri dakika moja tu. Sawa.
Mwanyoka, unaona hata kaka yako ana hekima sana. Ameona hili ni jambo dogo. Hebu njoo tukae hapa mpenzi, tujadili ndoa yetu.
Na labda nikwambia hivi, yani leo iwe mwanzo na mwisho kanyaga katika hii nyumba. Yaani kama naweza kumuinda swala, kumuinda pundamilia, kumweka begani kwangu, sambusa wewe mchumba.
Umempata kaka huko?
Nimeshindwa kuvumilia. Nahisi kabisa Ntanzi anakwenda kuutawala moyo wako.
Hapana Sugu, hapa nilipo nakaribia kukamilisha mpango ulionileta.
Na hivi sasa naelekea Tanzi alipo, nakuomba uende Sugu kama unanipenda. Nenda Sugu.
Sawa, lakini naomba tuondoke wote.
Nenda. Basi sawa.
Kumiliki kompyuta ilikuwa ni ngumu sana, kwani bei zake zilikuwa juu mno, lakini sisi Power Brand Shop tumelirahisisha hilo. Unaweza kumiliki kompyuta kwa gharama ndogo sana, na kompyuta iko yenye viwango vya juu. Kwa shilingi 195,000 tu unaweza kupata laptop kompyuta, na kwa shilingi 199,000 unaweza kupata desktop kompyuta. Lakini pia tuna bidhaa nyingine nzuri kama vile hard disk drive, printer, game PlayStation, kamera, CCTV kamera na vifaa vyake. Tunapatikana Tabora mjini, barabara ya Salmini, na tuwatugawe chemchem. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa simu namba 0746717282 au 0780717282. Kwenye mitandao ya kijamii Instagram na Facebook net Power Brand Shop. Power Brand Shop, Ngosha wa kanda ya Ziwa.